Na tukiweka kando haya ya Hadzabe, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo ndugu za watu wanaosadikiwa kufa maji katika ziwa Nyasa wilayani Nyasa mkoani Ruvuma wameishukuru serikali kwa jitihada ilizoonyesha katika uokozi tangu ajali ya boti ilipotokea Mei 21 mwaka huu.
Shukrani hizo wamezitoa wakati uongozi wa mkoa wa Ruvuma ulipotoa mkono wa pole kwa ndugu za watu wanaosadikiwa kufa maji wakati wakisafiri na meli ya MV Mapeza kutoka Tanzania kwenda Nkhata Bay nchini Malawi. Hamza Mashole anaripoti kutoka Nyasa.
Zao za dhati kwa serikali ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wafiwa hao wamesema toka tukio hilo litokee la kuzama kwa boti Mei 21 mwaka huu, serikali imekuwa nao bega kwa bega katika kutafuta miili ya ndugu zao, lakini kwa bahati mbaya hawajafanikiwa kuipata.
Tulitegemea kwamba maboti yalivyoenda huko watafanikisha kuona angalau miili ya marehemu. Sasa kilichofanyika, mambo ya kwenye maji hayatabiriki. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutupa msaada kama huo.
Serikali ingetutengenezea mazingira ya hili ziwa letu hili, kutufanyia angalau vyombo vya doria. Unajua vyombo vya doria kwenye maji vingekuwa vinasaidia haraka sana pale yanapotokea majanga.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma Benson Mpesya amesema serikali ipo pamoja na wananchi wake, hivyo ni wajibu wa serikali kuonyesha ushirikiano.
Naona ni vizuri na ni vema kuonyesha ni kiasi gani serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Niwashike mkono wa pole kwa kila familia iliyopoteza mtu, kwa watu wote 11 waliokuwa nasafiri kwa MV Mapeza. Tuko pamoja kama mlivyoona, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Ni masikitiko na ni majonzi kwa nchi nzima, na jitihada zetu kama serikali mmeziona na zinaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyasa Margaret Malenga amewashukuru wafiwa hao kupokea mkono wa pole wa serikali.
Washukuru mmeweza kujivuta kufika hapa, na tuliwaomba mfike hapa ili kaimu mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ambayo waliungana na sisi toka ile Jumatatu jioni wapate kuwaona nyinyi kama nyinyi wafiwa, waseme neno la serikali.
Tukio la watu 11 kufa maji katika ziwa Nyasa limetokea Mei 21 mwaka huu, wakitokea Nyasa mkoani Ruvuma wakielekea Nkhata Bay nchini Malawi, ambapo serikali imeonyesha jitihada za kutafuta miili hiyo ya watu 11 kwa hali na mali kupata miili hiyo, lakini imeshindikana. Nikiripoti kutoka wilaya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.